Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole bwana.
Yep.
Juma Lokole naona akaunti yake imegoma kabisa kurudi bwana.
Wanarudisha sasa, wanarudisha nyuma. Unaposikia mtu kurudishwa nyuma ndo hizo. Unajua ile ilikuwa ina followers karibia milioni 1 na sehemu, ikatembea, akajipa matumaini ya kwamba itarudi. Ilitembea alafu ikarudi, eh? Ndio akawa anakujaga anaandika ma hashtag pale nini nini man. Alafu mwisho wa siku ikatembea mazima. Wote ikatembea mazima. Akafungua kengine hapo kamefikisha kama 240,000 tena kametembea. Sivi tena amefungua tena nyingine. Unajua inakatisha tamaa. Unakuwa unafanya kazi ndani ya mwaka mmoja unapoteza vitu. Unaweza kusema hivi ni nini nimekosea wapi? Alafu ndio biashara yako. Unajua unaposti matangazo unapata chochote vitu kama vile, alafu mwisho wa siku inakuja kutembea. Sometimes ni figisu tu yani, kwa sababu Mange Kimambi ameweza kuelezea ile swala kwamba ni watu tu wachache kulingana sisi na sheria ya mmiliki wa Instagram hataki kupoteza. Wakiripoti tu hata wawili issue moja, wewe akaunti yako inachukuliwa, inaondolewa. Kwa hiyo kama ukiwa mzembe mzembe kuifuatilia basi ndio inakuwa imeenda hivyo. Kwa sababu yeye anakuambia ndio maana mimi sasa hivi sitaki kuwa na post vitu vya ajabu. Nikipost tu mkishasoma naondoa chap mara moja ili nisitaki tena kwa watu kuanza kuripoti mara nini imeenda wapi imerudi. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa makini sana.
E bwana, hapa Juma Lokole bwana, na yeye bwana kwenye akaunti yake mpya hii ya Juma Lokole backup account ameweza kuposti bwana ile video ambayo ni ya Zari the Boss Lady akikatika
Ni mwenyewe ameshangaa Juma Lokole.
akikata mauno. Akikata mauno mpaka nguo ya ndani ikaonekana.
Inaonekana mzuko umempanda.
Mpaka Juma Lokole akasema, "What is this?"
Hadi wakina Mama Dangote wameona, kina Uncle Shamte wameona, kina nani wameona.
Wangu naenda mbali.
Watu kwa sababu kama Uncle Shamte yuko Instagram na ana account yake yenye followers milioni 1 sina pointi ngapi, na hizi picha zinasambaa, na lazima ameshaona video ya Zari anakata Zari akazumba.
Sema Zari, kumbe watu walikuwa wanasema oh, sijui Zari mara sijui nini. Kwenye picha zake sijui ana edit lakini upaji wake ni kama nyumba sijui nini. Mbona tu ana upaji wa kawaida.
Upaja wa kawaida. Mguu sema tu, yani upaja hauendani, mguu ni mkubwa sana. Watu wanafikia labda kwa jinsi mguu ulivyo, basi paja itakuwa ni hatari.
Paja yake itakuwa ni kama tembo
Yaani paja kama simtenki au jaba kabisa, ni paja moja. Kwa watu, lakini mpaja yake ni wa kawaida tu, yani zile za wengi nini, sema tu mguu ana mguu mkubwa, lakini upaja wake ni wa kawaida sana ni.
ndo mkubwa. Na ndio maana watu wengine wanasema sijui ni nini mguu wako sijui unaumwa.
Kama matende sijui unauma matende si nini, lakini ule mtu mguu watu wanatamani mguu wa kuvalia kimini. Nakwambia ukivaa kimini huo mguu wa hivyo, yani hadi la ukiingia ofisini ka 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 wakiangalia tu mguu hivi, yani mtu sema da, mtoto ana mguu mzuri huyo hivyo yani.
Bomba la mguu. So Juma Lokole akaja akaweka emoji za kucheka sana baada ya kupost hiyo video. Huyu hapa akaja akasema, nawashangaa sana wadada mnaosema, mimi nawashangaa sana wadada mnaoshangaa Zari kuvaa chupi nyeusi. Sasa nyie mlitaka avaeje? Acheni ushamba bwana. Chupi nyeusi inavaliwa na nguo nyeupe. Jifunzeni bwana. Alafu nyie ndo mnavaga michupi miekundu na ya njano kama waganga wa Instagram. Na hata dakika hii hapa hapo ulipo wewe ndo umevaa chupi hiyo hiyo. Kisa hamjui fashion. Pumbavu.
Kwa chupi nyekundu za njano ni mgogoro.
Kama waganga wa kienyeji wa Instagram.
Kwa ukivaa njano maana yake unakuwa ni mtu wa ovyo ovyo. Sasa wavezaje sasa? Yani maana mabinti wana kazi.
Yaani si tunavaa tu.
Mna kazi? Mna kazi? Mwingine atakuwa anavaa za kijivu, mwingine atakuwa jani la mgomba, mwingine ukivaa ya kijani, wewe unavaa nguo ya kijani umekuwa si chama cha wapi wapi. Watu mwacheni mtu avae, mwacheni mtu avae nguo yoyote. Ana uhuru wa kuvaa nguo yoyote.
Kwamba wanawake
Wana kazi sana.
mna kazi.
Wana kazi sana. Sasa kwa hapo eti huyu anasema kwamba huyo ukuta ukavaa nguo nyeusi sasa hivi, kwa sababu anasema kwamba kuna wengine wanavaa nguo ya njano na mekundu, utafikiri waganga wa Instagram. Kwa hiyo maana yake nyekundu ni mbaya. Kwa hiyo nani kwa msikiza kuna sema kwamba ukivaa nyeusi maana yake si ni nini, ukivaa nyeupe wewe uko free kwa ajili ya tendo, ukivaa nyekundu maana yake wewe haupo sawa, maana yake upo kwenye umechinja.
Ni social side.
Kwa hiyo sasa zina taratibu wao, labda akivaa njano labda yeye ni shabiki wa Yanga, huwezi jua. Akivaa nyekundu labda ni Msimbazi, mshabiki wa Simba. Akivaa nyeusi labda ni Black Lion huko, huwezi jua.
Dark Stallion, huwezi jua.
Kwa kumbe watu kusema leo Simba inacheza
Manake ipo kwenye siku zake.
ndio Harmonize kwa analalamika kwenye ile wimbo wetu.
Huo ni ushamba. Huo nishajipaka vya kuteleza. Hello baby, Simba inacheza. Simba gani? Kwa Simba inacheza manake mwekundu katokea. Kwa hiyo itakiwe sasa tushiriki tendo la ndoa. Na ulikuwa hujui maana yake eti?
Hamisi nimekusikia hapo mara
Simba anacheza.
sijui umechinja.
Si ndio maana yake nimechinja. Mbona ni kauli za hivyo? Vipi leo, vipi on time nije? Leo nimechinja.
Unaonekana wewe.
Bibi wangu ananiambia leo nimechinja. Okay. Uhakika. Kuna wale wahuni wale.
Unasema mara jicho hapo limeisha kutoka.
Yale hapo uhakika lakini. Ngoja nikucheki.
Unasema unafikiri ukuta vitu vishajiandaa.
Kwa umeshapanga na leo Mungu na mtoto mkali. Kuna mcheki vipi sasa nataka nije kuchukue. Yani nashangaa tu ghafla tu nimekuja nimechinja ghafla yani. Uhakika mbona ulikuwa fresh? Amini yani. Ngoja nije nikucheki maana nyie mchelewa kutudanganya nyie. Kwa hiyo ndio hivyo yani, mtoto akamwambia amechinja maana atakuwa muelewe kama Simba anacheza umuelewe. Leo unaambia leo.
Na nasikia ukiforce pale ni dhambi kubwa sana.
Dhambi laana kubwa sana ile damu ile ni hatari sana. Inakuwa sio ushikaji tena. Kwa nini ufanye hivyo mtu? Kwa sababu yamekatazwa
Lakini kuna baadhi ya wajinga wanafanya.
Yamekatazwa kabisa. Na sisi kuna maandiko fulani nishawahi kusoma sehemu, maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mtu amwingiliaye mwanamke wake akiwa kwenye siku zake, dhambi yake, utakaso wake. Yaani unaposikia kwamba ile dhambi yako hata ikiwa nyekundu kama nini, itakuwa kama nyeupe kama saruji. Pale utoboi. Pale utoboi. Pale utoboi.
Serious?
Pale utoboi, lakini watu waga tu kidogo tu yani sio tutumia. Kuna wengine wanasema tutatumia mpira. Lakini kumbuka yule yuko kwenye siku zake na ile kitu yani ile ni mbaya sana kiukweli, sio poa. Sio poa, usiombe yani hata dhambi yako iwe nyekundu kama pale utakati. Yani Mungu yani pale yani ushaonaga au t-shirt nyeupe unaifulia maji machafu ikawa nyeusi.
Ikafubaa. Ngome inafubaa.
Ndio hapo sasa utoboi. Kwa hiyo ni makini sana vijana ambao mnapenda, mvumilie tu kwa sababu ni siku 3 4 anakuwa ameshakaa 5 ameshakaa sawa nini fresh. Sasa unataka kulazimisha tu kwa
Mimi kuna mwanamke wangu alitokaga Morogoro na Dodoma akaja Dar es Salaam. Sasa hali ya hewa, mazingira ikachange, kwa menstruation cycle yani ikatembea kama miezi 3.
Okay. Kachange ghafla. Unajikuta naingia.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo.
Yaani akawa anaenda hospitali anamwambia hivyo, yani fresh, wewe endelea tu kuvumilia, ni hali ya hewa. Miezi 3 lakini kuja ikakata.
Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Kuja ikaisha fresh, akaendelea.
Hiyo ni mbaya sana.
Kwenda hospitali akamwambia sikukwambia ni hali ya hewa.
Sasa miezi mitatu manake parefu sana. Miezi mitatu.
Kwa hali ya hewa akamwambia jumuisha chakula, jumuisha nini?
Hizo ni factors ambazo zinasababisha menstruation cycle kuchange. Lakini sasa
Mawazo. Pigo banzi. Unaingia mpigo banzi anakojoa pale pale na menstruation cycle inaingia pale pale.
hatari sana.
Tali sana.
Hayo hataki tuongee sana ndugu yangu. Sasa tukapigwa galika.